Wapenzi wa bunge wa Original East Media, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yenu pendwa ya Original East Media. Sorry bwana, leo Sera kidogo najisikia vibaya, ndio maana nimechelewa kuleta umbea. Ila umbea unaoendelea leo mtandaoni bwana ni mwanakaka Diamondplatnumz ambaye ameweza sasa kuconfirm story tuliyokwisha waletea kwamba ana watoto sita. Sasa yeye mwenyewe ameweza kusema kwamba yeye ana watoto sita and the first born ni mtoto ambaye amemzaa yuko hapo hapo Dar es Salaam na alikuwa hajui, ila mtoto alivyoenda basi ikabidi Diamond ama mamake Diamond akubali, na aliongea maneno haya.
Watu wengine wanajiuliza Diamond ana watoto wangapi? Kwa sababu
Mimi nikwambie ukweli, inawezekana kama watoto sita. Nakwambia ukweli, yeah, inawezekana kwa sababu mtoto mmoja Mwanza ambaye of course mama yake mpaka leo amegoma kunigea.
Inawezekana.
Ndio ile story na Dully, si ndio?
Yeah. Mama yake mpaka leo amegoma kunigea. Mimi nikajua Latifa ndo mtoto wangu wa kwanza.
Na umezungumza hapa ni wa kwanza.
Lakini juzi kati hapa nimetoa mtoto mwingine kabla ya Latifa. Wa kike pia.
Wa kike pia.
Yeah, so Dar es Salaam hapa Tanzania.
Bongo hapa hapa au nje?
So mama yake mama amemuona. Na mama alipomuona akasema, da, mwanangu yule mwanao. Mimi sijamuona bado.
Katia muhuri pale.
Ya, mimi sijamuona bado kwa kumkutana naye.
Okay.
Kuna watu wengine
So baada ya hii interview na hii clip ya Diamond kusema vitu kama hivyo, wabunge wakajaa tena DM wakasema, East, this man has got 6 kids at the age of 31 with 5 different baby mamas. Yani akona watoto sita with 5 different baby mamas. Who are you to feel special? Kwa hiyo watu wakawa wanajaribu kuongea vitu vingi, na tukaona kwamba pia ameweza kusema kwamba yuko single, na of course it's not the first time Diamond kumkana mtu hadharani. Tukumbuke kwamba hata kipindi Hamisa Mobetto akiwa mjamzito, Diamond alienda kwenye interview kabisa na akasema kwamba Hamisa Mobetto amtafute baba wa huyo mtoto. Kwa hiyo Diamond sio mara ya kwanza kuweza kukana kwamba hana mahusiano, na ukumbuke kwamba ilikuwa ni drama kubwa sana, lakini mwisho wa siku Diamond aliweza kukubali kwamba mtoto ni wake. Sasa leo bwana, kupitia hiyo interview nadhani ni wameplan na Tanasha, kwa sababu Diamond ameenda kusema kwamba yeye yuko very very single, na nimeona timu nyingi sana zinafurahi. Nimeona timu Hamisa Mobetto inafurahi na kusema kwamba Diamond amemkana Tanasha, na tumeona pia timu Zari nao wanafurahi sana na kusema kwamba Diamond amemkana Tanasha. Lakini nikataka tu niwakumbushe kwamba it's not the first time Diamond amefanya kitu kama hiki. Diamond alikwishawahi kukana kabisa kwamba hajawahi kutoka na Hamisa Mobetto, na alikana kabisa kwenye media na kila mtu alikuwa anasikiliza, lakini mwisho wa siku mliona majibu yake. So you should not trust Diamondplatnumz pale anaposema kwamba hayuko kwenye mahusiano na mtu fulani. What we all know na ni confirmed from very inside source. Mkisikia Original East Media inasema ni umbea, jua ni umbea, tumesikia za juu juu, lakini tukiwaambia it's from credible source, jua kabisa kwamba this is real. Tanasha and Diamond are back together, hata wasipo admit public, lakini sisi tumezipata za ndani kabisa, na I think wanafanya hivyo ili kuepuka drama. Unajua mapenzi ya Diamond yanafuatiliwa sana every step, na Tanasha ni mtu fulani very sensitive. Kuna kipindi alishawahi kufanya interview na akasema alishawahi kuwa depressed kwa sababu ya hii relationship. So nadhani wameamua kwamba let's have this relationship to us, not to the public, kwa sababu mapenzi mengi ya Diamond hayajadumu kwa sababu ya public expectations. Kwa hiyo unakuwa una live up, yani una live up to public expectations. Nadhani ndio maana wameamua kuweka mapenzi yao private, lakini teams should not laugh at this kwa sababu Diamond ni mtu fulani ambaye very very unpredictable, na hata kama amesema hiyo interview msi trust, lakini kitu kikubwa ni kwamba Diamond na Tanasha wao of course wanaendana sana, na kama wamerudiana kama tulivyoambiwa na mtu wa ndani kabisa, it's a good news, na kama hawajarudiana bado Diamond ametushangaza sana kuwa age ya 31, 6 kids with different baby mama. Please comment down below, what do you think? Is this guy gonna settle anytime soon? Now what do you think? Hii inside source yetu iliyotuambia kwamba Tanasha na Diamond wamepanga kufunga ndoa ya mkeka, yuko sahihi ama hayuko sahihi? Na usisahau kusupport channel yetu. Leo bwana kisauti wenu niko Down kidogo na naumwa, lakini msisahau kutusupport kwa kuhit subscribe button na notification bell, kwa sababu kama nikiwa mgonjwa basi Kawi yuko hapa kutupa support, na kama Kawi hayuko hapa tunaye ripota mwingine Seleman, naye atakuja hapa kutupa support. Kwa hiyo channel yetu ni Umbea Masaa 24. Mpaka wakati mwingine na sign out, bye bye.